Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, jiepusheni sana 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 na kuwadhania watu vibaya. Mmoja wa wanazuoni na watu ambao kwamba ni masalafi wakasema, lau kama mimi nitamwona ndugu yangu Muislamu akona pombe katika ndevu yake, basi nitamdhania ni mtu amemwagia. Na nikimwona mtu amepanda juu ya mlima asema ana rabbukumul a'la, basi nitakuwa namdhania yeye asoma Qur'an. Kwa hivyo ayuha alahbabi alkiram, tuwe na dhana nzuri katika maisha haya yetu ya leo. Ukimwona mtu atembea, huwezi jua atembea na nani, huwezi jua ni ndugu yake, dada yake, rafiki yake. Tuache dhana mbaya mbaya. Ukimwona mtu amevaa, usimdhanie vibaya, kwa nini amevaa alivyovaa, hujui yeye amelelewa katika hali gani. Kwa hivyo Waislamu, tuwe ni watu sisi ambao kwamba tuangalia mambo ambayo kwamba yanatuhusu sisi na tuone mazuri kwa wenzetu, na bila kufanya hivyo basi tujue hakuna mwanadamu ambaye kwamba amekamilika. Kwa hivyo kila mtu aangalie amali ambazo kwamba yeye mwenyewe afanya, kila mtu aangalie yeye nafsi yake yaelekea wapi. Kama una uwezo wa kumrekebisha mwenzako katika njia nzuri, mrekebishe. Hauna uwezo wa kumrekebisha, basi mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye mwenye kuhukumu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.